Na baadhi ya washikadau katika sekta ya utalii katika kaunti ya Narok wamepongeza hatua ya serikali ya kaunti ya Narok kwa kuidhinisha mswada wa upanuzi wa mbuga la wanyama ya Maasai Mara. Na kulingana na washikadau hawa, hatua hii itapunguza migogoro kati ya wanyama na familia zinazoishi karibu na mbuga hiyo ya wanyama. Vilevile, serikali ya kaunti imetangaza kuwa mikakati imewekwa kuhakikisha kuwa mikwaruzano ya mara kwa mara kati ya wanyama, askari wa mbuga na wenyeji wa maeneo hayo imetulizwa kikamilifu kwa kuwahusisha wakaazi wa kaunti hiyo.
Saa 8 ena kitanapata. Ashe.
Kwa hivyo tunashukuru sana serikali ya county kwa mostly His Excellency the Governor and the County Assembly kwa sababu ya kufikiria kwamba kuna watu ambao wanaishi Maasai Mara na wanaishi pamoja na wanyama.
Tuko na physical land use plan, tuko na ecosystem plan na tuko na reserve plan. Tuko pia na tourism strategy. I think this county is leading in terms of a number of policies and legislation enacted within a very short period.
The success that we've been able to achieve within Mara is not because of the effort of the county government alone. We work with a number of partners who have given us support, and they'll continue giving us support so that we achieve all our objectives within Mara.